Watu wangu, I think is high time Oga Obinna aanze kuchukulia watu hatua kwa sababu wamemzoea vibaya. Kama huyu Mumanyis jana wanasema at notable celebrities who have lost their lives in mysterious ways after meeting or receiving help from Oga Obinna. Anaanza na Brian Chira. Oga Obinna hosted Brian Chira on his show where he shared his struggles living with HIV. Through Obinna, TikTok gifters started gifting Chira lions on TikTok lives. He sadly lost life in hit and run accident. Fred Omondi. Fred and Obinna had been friends for long, and after losing his life in accident, Obinna tried facilitating for his funeral arrangement by reaching out to many companies. Kimani Mbugua. It is Oga Obinna who facilitated for his rehabilitation. He sadly passed away by suicide. Shalkido. Oga Obinna and Eric Omondi helped buy him a motorcycle and fuel, which later killed him shortly through road accident. Stupid Boy died by suicide shortly after coming out of rehabilitation, which was facilitated by Obinna. This behavior of celebrities dying after receiving help from people should stop. Wengine wanajiua ndio tubaki na mshangao kwa Obinna. Moral lesson. Oga Obinna is doing all this through goodwill but ends up being blamed for everything. Sasa itabidi kusaidia awachie Dani Wema. Guys, sijui maoni yako ni gani hapo. Huyo ni Oga Obinna. Kuna Brian Chira, hit and run. Kuna Fred Omondi, brother Eriko. Hiyo ilikuwa ajali. Kuna Kimani Mbugua, hiyo ilikuwa bado ni kujituma Sayuni. Kuna Shalkido, huyu bado alipata ajali. Halafu kuna Stupid Boy mwenye sasa amejituma Sayuni. Sasa hizo vitu zote zinaingiliana wapi na Oga Obinna? Guys, allow me to read some comments for you tuone vile Wakenya wanareactia hiyo post. Lydia anasema, kwa hivyo unataka tufikirie vile unafikiria, si ndio? Unatutafuta mdomo, si ndio? Unataka kututishia vishawishini, si ndio? Kututia vishawishini. Haya. Death is something natural bana. Stop the blame game. Na Sabato warned people severely avoid sitting on his couch. And don't forget his number plates are always 66. So next ni majembe na mbavu ama unamaanisha nini? We listen but we don't judge. Obinna ni Illuminati, no wonder Range Rover yake number plate inakuanga 666. Hiyo sio coincidence. Obinna was the only one who saw they clearly needed help and stepped in. May they rest in peace because their time had come. It's better we keep quiet and leave it to God, not taking blames. God is the judge. We all candidates. Are they expected to be immortal? Nguvu ya kuchukia Obinna nayo hatuwezi pata. Wewe unatumia akili kama kinyesi. Obinna ni kumaliza tu vijana na hiyo roho yake ya kuchukia Sifuna Ghasia. Stupid Boy amejituma Sayuni mwenyewe tunaishi na yeye karibu. Stop, stop, stop. Jamani. Hii mambo ilifanya Obinna awache kusaidia watu. We listen but we don't judge. Kila mtu atakufa even without visiting Obinna. Hata useme nini, mimi natambua tu Oga Obinna. Next ni Heha Movers. These were people Obinna was trying to help because he detected their problem early. Saa zingine let's try to be positive guys. Hii life haina manual. Akili ya mchawi ndio hii. Attacking and defending at the same time.
Mademu wameparara kaa madansa na Willy Paul. Nilisema tu. Only four people out of millions ndio unatumia kumfunga. Usitumie kichwa kaa box ya kubeba meno haga wewe. Momanyi, you are a fool and you are next. Oga anasema aje? Sasa Obinna ndo anawaua ama akili umeingiza kwa Stop tarnishing Obinna's reputation. Anyway, let me unfollow you for defaming Obinna. Binadamu na which conversation are you shaping now? I can't be part of such school of thought. Mental health, drugs ni mbaya. Unataka tu comment vibaya sisi tuonekane wabaya, si ndio? 'Cause statement yako tayari umeanza in negative way, unamaliza na positive. Hao wakufe tu. Kifo ni chao, matanga ni yetu. Lakini wanaume mjitume tu, bora kwa hiyo list hakuna dem. Chieth, this is wrong. We, noma sana. Even if we blame, will they come back to life? What? I wasn't aware that stupid boy died. When did he die? The comment one dies, he brands expands chesa. The moment one dies, the brand expands. Chesa. Momanyi, verify what you post before you get in trouble. You are very stupid, useless man. Oga Obinna ni roho safi, wewe ni wivu inakusumbua, ni kutafuta likes na vitu hakuna falai. Mkisii mjinga kama mamake posting nonsense every day. Watu hukuwa wajinga sana. Sasa hii nayo mnaekelea mtu ajui. Hata Erimafi iko na joto na harufu. Uko na lawyer? Why not ladies? Oga Obinna, it's high time aache kusaidia juu sasa atalaumiwa hadi lini? Too bad. Wewe pia ukikufa ni Obinna, tafuta mchezo ingine. Next wa kusaidia ni wewe. Stupid boy, hata wewe unaona alikuwa mjinga hadi akaamua kujiua. Unapost ujinga fala, akili ndio dogo. Uzuri kila mmoja atakufa tu, hata wewe mwenye umepost bado wewe ni marehemu mtarajiwa. So hata kufanyia mwenzako mabaya, jua wewe ni marehemu mtarajiwa na hakuna mwenye atakayeepuka kifo. So guys, mtengeneze njia zenu ndio siku utakayoitwa mbele za haki uwe salama. Mungu awe pamoja na wale waliotangulia mbele za haki, roho zao zilale mahali pema peponi. Ogopa watu, sina mengi. Mungu unganisha Obinna na Ruto, not Oburu. Imagine hii research yote alafu Mark akose kunotice akulipe. What I know is that a young Heho is still being priest by pastor will say Illuminati and cults still exist. Mwache ujinga wa kufikiriwa. Mwenye hataki msaada wa Obinna akipewa asukume pande hii ya kwangu. To be honest, sijawahi penda Obinna hata siku moja, but sijasema aliua. He has hosted many. Repercussions of fate should not always be an aftermath of blame. Hii akili ndio unatumianga kila siku ama uko na ingine? Chira nayo iliniuma ama ni kafala. I don't trust Obinna. Attacking while defending. Hii story yako inabamba watu wa ocha. Usitumie hii akili kulea watoto. Akitaka kupeana help still mtaongea tu. Eish. Kwanza ya Shalkido iliniuma ati Iga sacrificed him with a motorcycle surely. Saa zingine kusaidia inakuanga ngumu. Sasa na huyu amejimada, so mnataka kusema ni Obinna alienda mpaka Kibera na akamnyo. Ongezeni akili, Mungu aliwapea bure. Karibu nikuulize, Obinna anafanya nini kwa list? Ritualist, siku hizi sio lazima utoe familia yako, ni masharti mengi, this being one kusaidia strangers, mwisho unakunywa damu.
Wachaneni na mtu wa wenyewe, kama ni kutoa sacrifice, si angeanza na familia yake. Stop think negative bana. Africans, but death is rite of passage ama. I cannot blame him. So if you want death you go look Obinna. Oga amesaidia wengi sana, yaani uncountable. Alafu wewe hapa unatafuta tu wenda zao, unatakaje? All about sacrifice. Don't think negative. So nani amesema hivi ama wewe mwenyewe na kamdomo ka ulitakuwa kuwa what a coincidence. Defending while attacking. Nonsense. Oga Obinna. I have ever thought of the same. I remembered this when I recently saw Teacher Milka Milka in the Simba. Oga Obinna wanted to build him and I was not for yes atakufa. So you mean those guys were supposed to be immortal? Unajua siku utakufa watu wenu wa home watablame wachawi, lakini that data is inadmissible in court. What is your point? We, kifo cha mtu ni Mungu hujua. That is why we should anchor ourselves in his world. We know the heart of Oga is too big to help. He has always done things out of goodwill. God bless Oga for us. So you mean next ni Bavu Destroyer. Ndeke ya Muthanga bado. What if Obinna is in cult? He might not be a good man. We, ogopa wa Kenya. Oga should not be blamed. Death is inevitable. Humanitarian wachia Dan Wema, mapeku. So juu mtu ameenda kwa Obinna, siku yake ikifika afai kukufa. Relative wako wenye wamekufa walienda kwa Obinna? Nonsense. Attacking while defending ni mbaya. Ujasema demo Facebook. A dying hen will still die even if you give it bra. Why are you explaining yourself too much? Wacha ujinga. So unataka tufikirie na reverse gear kama wewe, si ndio? Hizi ni upuzi, village minded. Oga Obinna TV show hii imekaa mbaya. He has hosted many. Kama siku ilikuwa imefika imefika. Ni Mungu tu. Washaanza kumwekelea Obinna huko.